Ndugu zangu waandishi wa habari, tuwakaribishe kwenye hafla hii fupi hapa ya timu yetu ya Young Africans kwa kushirikiana kwa karibu kabisa na GSM Foundation. Tumekitembelea kituo cha Assalam, kituo cha kulelea watoto yatima hapa Zanzibar, kwa ajili ya kuendeleza utaratibu ambao klabu yetu ya Young Africans iko nao wa kurudisha kile kidogo ambacho Mwenyezi Mungu anakuwa ametujalia kushare na jamii yenye uhitaji. Kama mnavyofahamu, leo Young Africans tuna mchezo hapa wa fainali wa kombe la CRDB majira ya saa 2:15 usiku, na mchezo huu kwa ukubwa wake, maana yake uongozi wote wa Young Africans uko hapa, na safari hii ya kuja ukitembelea kituo chetu cha Assalam umekuja uongozi wote wa Young Africans hapa kwa ajili ya kuja kutembelea kituo hiki. Kabla sijamkaribisha mwenyeji wetu Bibi Khadija kuja kutupa historia fupi ya kituo hiki, ndugu zangu waandishi wa habari, ndani hapa wakati tunazungumza na Bi Khadija, rais wa klabu ya Young Africans, alitoa maneno mazito ambayo nimeondoka nayo pale ndani, nimekuja kuyafanyia kazi hapa nje moyoni. Sio umekuja tu unataka kumaliza shida zao kwa mtoto. Ikhlas kwanza uwe nayo, hiyo ni yako tuione. Kwa hiyo hili ambalo tunakwenda kulifanya hapa, hata nyie ndugu zangu waandishi, tumekuwa tukitembea mara nyingi pamoja. Sasa kutokea leo angalau na nyie mjiongeze, mjifunze kupata baraka za namna hii. Mtembelee vituo vya watu yatima hivi, angalau na nyie kwenye shughuli zenu Mwenyezi Mungu aweze kuwajalia. Hii leo nimewapa tip kidogo tu, na sitegemei kama mtakuja kushika nywele za watoto hapa, kwa sababu ikhlasi mlikuwa hamna. Kwa fursa hii nimkaribishe sasa Bi Khadija aweze kutupa historia fupi ya kituo hiki. Baada ya hapo tutaendelea na taratibu zinazofuatia. Bi Khadija, karibu kwenye eneo hili ambalo waandishi wako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Khadija Khamis Hamdan. Ni mkuu wa kituo cha Asalamu Orphan Center Mpendae Zanzibar. Kituo hichi kimeanza mwaka 2018 kikiwa na watoto 15, 14 wakiwa wanaume na mmoja mwanamke, na sasa tuna watoto 42 tukiwa na wanawake 15 waliobaki wanaume. Kwa kweli alhamdulillah ala kuli hali, tumeanza kituo hichi vizuri na watoto wako vizuri. Takriban watoto wanasoma sasa hivi, wengine wako private, wengine wako government, na takriban wengine tayari wamemaliza form 4, wengine wako chuo. Mmoja tayari tumeshamwozesha mpaka mke na ashapata mjukuu hapo.
Mashaallah.
Kwa hivyo tunashukuru sana kwa ujio wenu wa timu ya Yanga Africans. Tumefurahi sana sana kuja kwenu na tuna matumaini makubwa kwamba nyinyi mmeguswa na hawa watoto, ndio maana mmekuja. Kwa hivyo sisi la kusema kubwa hatuna, ila tunaombea kwa Mwenyezi Mungu awajalie kheri zaidi, na inshallah leo biidhnillah mshinde.
Amin.
Na inshallah mbali ya kwamba hayo niliyoeleza, tuna changamoto nyingi ambazo zinatukabili katika kituo chetu. Moja ikiwa hatuna usafiri, pili ni kwamba hii nyumba tuna kodi na ni ndogo. Tunatamani tuna watoto zaidi ya hawa, lakini kutokana na hali imekuwa hatuwezi kuchukua watoto wengi kwa sababu nyumba ni ndogo. Kwa kweli tunalipa na kila mwaka tunalipa 7,800,000. Kwa kweli tunapata changamoto kubwa wakati muda ukifika wa kulipa. Na jengine ni kwamba tumepata sehemu yetu kubwa, nafasi nzuri ya kiwanja ya kuweza kujenga nyumba nzuri kubwa kwa ajili ya watoto, lakini ndio mpaka sasa hivi bado hatujaanza ujenzi kutokana na hali. Kwa hivyo tunaomba inshallah yeyote atakayeguswa na watoto hawa inshallah, atakayemtia imani Allah Subhanahu wa Ta'ala kuweza kutuonea imani, kuweza kuja kutusaidia kujenga hiyo nyumba, kupata usafiri wetu, kuwasaidia watoto skuli, kuwasaidia usafiri. Tuna kodi sasa hivi gari za kuwapeleka skuli, kwa sababu hatupendi watoto wapande madaladala, hatupendi watoto waende kwa miguu, kwa sababu hali tunazijua sasa hivi zilivyo kwamba changamoto nyingi huko njiani.
Kwa hivyo tunapenda watoto wetu wawe na gari yao ya kuweza kuwasaidia. Wanakwenda kwenye madua watoto, wanakwenda kila sehemu, tunaondoka nao. Saa nyingine tunakwenda kwenye beach huko kutembea kwa ajili ya kuwafurahisha watoto. Kwa kweli mimi nimefurahi sana kwa Young African. Hii ni damu yangu, maana toka niko mdogo mimi niko Yanga. Sema ile kweli ya, sema ule ukweli, ingawa watoto wakiniuliza Bibi wewe nani wakicheza Yanga, naambia mimi nitakayofunga ndio hiyo ndio yangu, kwa sababu sitaki wanikere.
Sema, sema mama, sema.
Lakini kusema la kweli, toka nimezaliwa mimi nimezaliwa kwenye Yanga mpaka hii leo. Ndio naambia rais kwamba wengine shawasahau, lakini nilikuwa na buku zima mimi la timu ya Yanga wakati huo, kina Charles Boniface hao, Swaleh Hija, na ambaye sasa hivi ni Charles ni Au waliokuwa kwa zamani zamani nilikuwa nikiwajua sana mwenyewe.
Juma Matokeo.
Nilikuwa naifurahikia sana. Juzi mimi niko Kariakoo, nafikiri ilicheza Yanga sijui na timu gani.
Na Simba tukawafunga 5.
Mbali ile alifungwa Yanga goli 1, nikamwambia Yanga ana tabia. Dakika za mwisho Yanga anafunga. Mimi hata sina wasiwasi. Aka kwani likaa vizuri? Dakika ya mwisho Yanga kafunga kwa nikamwambia kwambia ni bibi. Bibi kumbe unajua we.
Itakuwa Al Ahly ya.
Basi alhamdulillah rabbil alamin, nashukuru sana kwa ujio wenu. Sijapata kuona timu kuja hapa, ndio kwanza mmekuja nyie. Kwa hivyo nashukuru sana.